Arajiga leo yupo 50 kwa 50 au amefiti 100%?
Mimi hapa ukiniuliza kama Sam Simba, mimi nasema kwamba Arajiga amechezesha mpira mzuri sana, ila kama binadamu, kama binadamu kuna maeneo alikwenda kufeli tena, aliwa favor Yanga Dar es Salaam Africans, kwa sababu kuna tukio ambalo mimi kwa jicho la nyama nimeliona, ilikuwa Mudathir Yahya amemdondosha Gibril Sillah, ilikuwa ni tuta lile. Ilikuwa ni tuta. Na ukiangalia kuna maeneo ambayo kibinadamu alikwenda kufeli. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwenye kutoa kadi za njano ilikuwa haendi kwa usahihi, kwa sababu kuna tukio ambalo kwamba Khalid Aucho alicheza faul, lakini yeye mimi nilivyomtafsiria kwenye kumpa Dickson Job ile kadi ilikuwa labda alimwataki Arajiga kwenye kauli ambazo sio, lakini ilikuwa Dickson Job alikuwa hahusiki katika ile contact ambayo alicheza Khalid Aucho.
Okay.
Kwa hiyo kibinadamu naweza nikasema Arajiga kwa mechi zetu za kibongobongo, Arajiga amechezesha mpira mzuri.
Amecheza mpira vizuri.
Naam.
Bado Yanga wanadaiwa kwenye eneo la
Na kuambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kuferisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki hiyo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi. Kwa sababu hii mechi tulikuwa tunaifahamu inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inacheza Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho. Hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote hiki kilichotokea na haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho kimeweza kunyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri, wanaweza kufocus kwa hizo pointi mbili pia zinaweza zikawapa matokeo chanya.
Okay, bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Jicho lako umemwonaje Arajiga leo? Yupo 50 kwa 50 au amefiti 100%?
Mimi hapa ukiniuliza kama Sam Simba, mimi nasema kwamba Arajiga amechezesha mpira mzuri sana, ila kama binadamu kama binadamu kuna maeneo alikwenda kufeli tena, aliwa favor Yanga Dar es Salaam Africans, kwa sababu kuna tukio ambalo mimi kwa jicho la nyama nimeliona, ilikuwa Mudathir Yahya amemdondosha Gibril Sillah, ilikuwa ni tuta lile. Ilikuwa ni tuta. Na ukiangalia kuna maeneo ambayo kibinadamu alikwenda kufeli. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwenye kutoa kadi za njano ilikuwa haendi kwa usahihi, kwa sababu kuna tukio ambalo kwamba Khalid Aucho alicheza faul, lakini yeye mimi nilivyomtafsiria kwenye kumpa Dickson Job ile kadi ilikuwa labda alimwataki Arajiga kwenye kauli ambazo sio, lakini ilikuwa Dickson Job alikuwa hahusiki katika ile contact ambayo alicheza Khalid Aucho.
Okay.
Kwa hiyo kibinadamu naweza nikasema Arajiga kwa mechi zetu za kibongobongo, Arajiga amechezesha mpira mzuri.
Amecheza mpira vizuri.
Naam.
Bado Yanga wanadaiwa kwenye eneo la
Na kuambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kuferisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card.
Ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki huo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi. Kwa sababu hii mechi tulikuwa tunaifahamu inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inacheza Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho. Hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote, hiki kilichotokea na haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho kimeweza kunyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri, wanaweza kufocus kwa hizo pointi mbili pia zinaweza zikawapa matokeo chanya.
Okay, bwana shukrani sana.
Asante sana.
Jicho lako umemwonaje Arajiga leo? Yupo 50 kwa 50 au amefiti 100%?
Mimi hapa ukiniuliza kama Sam Simba, mimi nasema kwamba Arajiga amechezesha mpira mzuri sana, ila kama binadamu kuna maeneo alikwenda kufeli tena, aliwa favor Yanga Dar es Salaam Africans kwa sababu kuna tukio ambalo mimi kwa jicho la nyama nimeliona, ilikuwa Mudathiri haya amemdondosha Jibril Sillah, ilikuwa ni tuta lile. Ilikuwa ni tuta. Na ukiangalia kuna maeneo ambayo kibinadamu alikwenda kufeli. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwenye kutoa kadi za njano ilikuwa haendi kwa usahihi, kwa sababu kuna tukio ambalo kwamba Khalid Aucho alicheza faul, lakini yeye mimi nilivyomtafsiria kwenye kumpa Dickson Job ile kadi ilikuwa labda alimwataki Arajiga kwenye kauli ambazo sio, lakini ilikuwa Dickson Job alikuwa hahusiki katika ile contact ambayo alicheza Khalid Aucho.
Okay.
Kwa hiyo kibinadamu naweza nikasema Arajiga kwa mechi zetu za kibongobongo, Arajiga amechezesha mpira mzuri.
Amecheza mpira vizuri.
Naam.
Bado Yanga wanadaiwa kwenye eneo la
Na kuambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kuferisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki huo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi. Kwa sababu hii mechi tulikuwa tunaifahamu inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inacheza Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho. Hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote, hiki kilichotokea na haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho kimeweza kunyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri.